Ex-wife kutoka nchini Kenya wa Ben Pol, nikimzungumzia basi Anerlisa, ameweza kuja nchini Tanzania, lakini licha ya kuja nchini Tanzania ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na ndoa yao ya kwake yeye pamoja na Ben Pol. Na kwamba hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment and subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Anerlisa ambaye ni raia kutoka nchini Kenya ambaye aliweza kufunga ndoa na Ben Pol. Ndoa yao bwana ilitaradadi sana, watu walipenda sometimes, na vitu kama hivyo hapo, lakini hakuna maarifa sio kuwa na nje ndoa yao basi iliweza kufikia ukingoni na wakaweza kuachana kwa design fulani hivi, lakini aliweza kufika nchini Tanzania basi aliweza kuzungumza basi kuhusiana na ndoa yao, na alipoulizwa kwamba kwani ulisikiaje au ulifikiriaje baada ya Ben Pol kuweka hadharani kuvunjika kwa ndoa yenu, akasema kwamba hakutakiwa kuzungumzia ndoa, kwani ndoa sio kama mahusiano ya kawaida, lakini hata kanisani tulifundishwa hivyo, unatakiwa kuiheshimu ndoa. Lakini hakuzungumzia hivyo tu, alisema kwamba sitaki kuzungumza mengi kwa kuwa sitaki kudhalilisha mtu wala sijituki wachana naye, kwa kuwa katika maisha kila kitu ni darasa. Aliendelea kuongea kwamba kusema kwamba toka niwe kwenye mahusiano na Mtanzania, hataki tena mahusiano na Mtanzania mwingine, na amepitia mengi, Watanzania na mambo mengi, mara mwite bibi kizee, mara matusi yaishi, mpaka leo hii atamani tena kuwa na mahusiano na Mtanzania yote. Aliweza pia kuulizwa kuna DMs nyingi sana zilitokea kwako, zilikuja kwako, DM kutoka kwa Harmonize, na akasema kwamba kaka yetu bwana Ben Pol aliingiwa wivu nini, kwa nini Harmonize aku DM? Akasema kwamba no, Harmonize ni mshikaji tu na ni alikuwa anataka kuwa business partner kwa sababu Harmonize he's a star, kwa alikuwa anataka kuwa ambassador wa biashara zake. Lakini licha ya hivyo aliweza kuulizwa bwana, sasa bwana sawa, of course alitaka kuwa ni business partner, then imekuwaje basi mpaka mambo yamekuwa sasa hayakuendelea vile kama business partner na mambo kama hapo. Akasema kwamba tutarajie mambo mazuri kutoka kwa wao, kwamba yeye pamoja na Harmonize kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Lakini licha ya hivyo aliweza kuulizwa Alikiba pia kwa nini alikuwa anakudm sana sana, akasema kwamba Alikiba alikuwa ni rafiki yake toka muda mrefu before hata hajamjua Ben Pol. Lakini licha ya hivyo bwana aliweza kusema kwamba aliweza kuulizwa ni ulijifikiriaje au ulijisikiaje baada basi ya Ben Pol kutoka kuwa Mkristo na kwenda baada ya wiki mbili tu ya mahusiano yenu au ndoa yenu kwenda kuwa Muislamu, kubadilisha dini na kuwa Muislamu. Akasema kwamba hana comment ya chochote kile, lakini pia hawezi kuzungumzia mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na ndoa yake kwa sababu ya personal, kwa sababu hizo hapo ni personal issues, lakini pia kuhusiana na familia yake hawezi kuongea mambo kadha wa kadha kwenye hadha. Lakini aliweza pia kuulizwa na kusema kwamba kwa wakati huu hapa yuko nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya mambo yake ambayo yeye anamkabili anamhusu, lakini hatawahi kutarajia tena kuwa na mahusiano na Mtanzania yoyote yule. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment and subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni The Third TV. Hadi wakati mwingine.